Hello?
Hello.
Naam.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Judge Mwashumbe na kupigia simu kutoka KesiMashinani.
Naam.
Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Aisha
Aisha kutoka upande gani?
kutoka Mombasa.
Habari ya Mombasa, Aisha.
Nzuri, sijui zako.
Mombasa uko upande gani?
Niko Mombasa sehemu za Kwale, Kwale County.
Uko Kwale County. Asante sana. Straight away tunaingia katika koti. Uko na mashahidi?
Eh.
Mashahidi tutakuwa tukaingiza baadaye ili waweze kupatiana ushahidi wao. Sasa hii kesi yako ni gani tungelipenda kuisikiza? Kesi yako ni gani? Mbona unataka kushtaki?
Niko na kesi kakangu.
Kwa hivyo ungelipenda kumshtaki mme wako.
Eh, mume wangu.
Kwa nini ungelipenda kumshtaki mme wako ndani ya court number 9?
Sasa nikaoleka na huyo mume nikaenda naye town.
Ndio?
Tukakaa kaa naye kwa muda kidogo, akatumana pesa kwa baba yake apeleke mahari kwetu.
Ehe.
Akasema kama yeye hawezi kununua ng'ombe yenye haijui wayo wake.
Sasa huyo ni babake bwanako.
Baba mkwe.
Alikuwa akimaanisha nini kwamba hawezi kununua ng'ombe ambaye haijui uhai wake?
Yenye haijui wayo.
Wayo wake.
Wayo footsteps.
So wayo ni kwenu nyumbani.
Wayo yani hawezi kununua ng'ombe yenye haijui mguu wake unakaaje, hivyo inamaanisha hivyo.
Sasa huyu ng'ombe ni wewe, huyu ng'ombe ni familia yako, huyu ng'ombe ni nani?
Ng'ombe ni nini? Yani alikuwa anamaanisha hawezi kupeleka mahari kwetu kama hajanijua.
Oh, haja kujua.
Sasa nikatoka nikaenda huko kwake, kufika huko nikakaa huko kama miezi 2.
Ndio?
Sasa babangu akaanza kusema mwanangu wajua kuchagua, huyu msichana ni mrembo sana, sijui nini nini, mambo mengi hivyo. Ule bwana akatoka akarudi kazi.
Ehe.
Sasa babangu akawa ni mtu ananitongoza, nikitembea hivi akiniangalia ananiambia, mama we ni cheupe, oh sijui mama we ni mzuri, sijui nini nini, ile tu mambo na kuongea hivyo.
Huyu ni baba mke wako huyo.
Huyo baba mkwe.
Na sasa mnaishi nyumba moja ama uko na nyumba yako kando?
Si bado nakuelezea story.
Ehe.
Sasa ikawa hivyo mpaka akaja siku nyingine akanifuata usiku saa 9 kwa nyumba, akataka kulala na mimi.
Ndio.
Nikapigana na huyo baba mkwe mpaka mimi nikatoka hiyo siku, nikamsukuma hapo, mimi nikatoka nikaenda nikasubiria gari huko mbele mbele, nikatoka nikakuja kwa bwana. Tukakaa hivyo mpaka nikaja nikapata ujauzito nikazaa mtoto. Sasa nikawa bado nasumbuka, nikienda huko nyumbani baba mkwe anateta, oh sijui nini, ungeenda ukaoa kabila yako, mbona utoke uende uwe mdigo, sijui wamezoea kukaranga, sijui nini nini, mambo mingi tu hivyo, lakini hasemi kuwa alinitaka nikamkataa.
Na sasa wewe baada ya hichi kitendo kutokea kwamba baba mkwe anakutaka anakuforce ulale na yeye, akakufuata paka nyumbani usiku, ulimwelezea kijana wake na kijana wake akafanya nini?
Nilimwambia, akaniambia ni kama anataka kumgonganisha na babake. Sasa singeweza kuongea zaidi ya hapo.
Ndio.
Huo baba mkwe yuko amejenga nyumba, lakini kuna rumu nyingine huwa watu hawaingii.
Sasa hii ni story ya baba mkwe wako pale nyumbani, nyumba imejengwa lakini kuna room haiingiwi
Kuna rumu haiingiwi. Sasa mimi nikawa namuuliza hii ni rumu ya nini? Naambiwa eti mwenye boma, yani kuna mwenye boma huwa anaishi hapo ndani.
katika hiyo nyumba.
Katika hiyo nyumba. Sasa mimi nikawa hayo mambo siyajui, juu kwetu hizo maneno hatuzijui.
Ehe.
Nikakaa hapo, mara naambiwa niende hapo ndani, niende nikaongee na huyo mzee. Nikifika hapo ndani sioni mtu, naona tu matunguri nini nini hapo.
Ehe.
Nikaendelea kuishi hivyo. Sasa mimi wakaleta mganga, huyo mganga mwenye alileta hizo vitu kwa hiyo nyumba.
Ndio.
Wakaniambia wakiniangalia hivi kwetu nakaa mimi nililelewa katika familia yenye hawajui mambo na uganga. Unajua babangu alikuwa ni imamu.
Ehe.
Sasa mimi nikaa sijui, nikakubali tu huyo mganga akaniwekea nyungu, sijui nijifukize, madawa zaingie, sijui nini. Nikawa nafanya tu vile wananiambia juu mimi sielewi.
Ndio.
Sasa nikafanya hivyo, baadaye yule mganga akaanza kunitongoza pia. Kumbe yule mganga ameongea na baba mkwe, baba mkwe amemwambia mtongoze huyu msichana aingiliane, ulale naye ili mtoto wangu aweze kuachana naye. Unaona?
Jamani, Yesu na Maria, Mungu ashuke jamani. Hii story unatuambia ni ukweli jamani?
Ni ya ukweli kakaangu, yaani hiyo story inaniuma sana.
Hii sio movie jamani. Yesu na Maria, yani mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa, kweli kabisa, na hapa mbele ya Mungu story yenye nasema ni ya ukweli katika maisha yangu.
Jamani, Yakobo, Isaka na mitume yote jamani, shukeni. Manake hii koti leo sijui kutakuwa namna gani. Ehe.
Sasa siku nyingine nikaenda nikajifukiza hiyo madawa, nikawa naumwa na kichwa, nikamwambia huyo mganga nasikia kichwa kinaniuma, akaniambia wewe nenda ulale hapo kwa nyumba, kuna mtu atakuja kukutibu hapo.
Ngoja nikuulize aje mami. Kuanzia historia ya mganga ikianza mpaka sasa umesema ukajifukiza, mganga akakwambia nenda ulale, kwani ulianza kuishi nao mganga tena ama ni vipi?
Sikuanza kuishi na yeye, si nilikuwa niko kwangu, lakini mganga alikuwa anaishi hapo kwa hiyo boma yetu. Alikuwa amekuja, huwa anakuja kwa msimu.
Mganga anakuja kila saa katika lile boma. Kwa hivyo akikuja pale lazima pia kutembelea, kugange na huku akikutongoza.
Sasa mimi nikakaa hapo, ule mganga siku nyingine akakuja nikiwa nimelala hapo kwa nyumba, unaambiwa ukiona majongolo usiyatupe nje, ukiona nyoka kwa hiyo nyumba usitupe nje, uangalie tu na usirushie wala usishtuke. Sasa mimi nikaa naishi tu katika hiyo maisha.
Jamani Yesu, na ushai kuona majongolono ukaona nyoka kwa hiyo nyumba?
Si nishawahi kwa hiyo nyumba yangu sasa, hiyo nyumba yenye nimejenga na huyo mume.
Yaani hao ni kama majini amekuja kusema hai, mambo, nini, kukutembelea.
Hivyo sasa nikawa nikaishi hivyo. Sasa yule mganga akakuja saa nyingine na 40,000 mchana, akaniambia nitukubali tulale na wewe sababu tumeangalia hivi tumeona katika kizazi chako kuna ugonjwa.
Ehe.
Sasa nichukue hii dawa nipake katika mdudu wangu, alafu nikishaingiza hivyo ndo utakuwa umepona.
Ehe.
Nikamwambia baba wewe, hiyo kama ni uganga imefikia huko, mimi hapo siwezi. Sasa katika hiyo nyumba yangu nyuma nilikuwa nimepanda mhogo hivi. Kumbe baba mtu amekuja amejisunda hapo nyuma hiyo nyumba ili asikize kama nitalala na huyo mganga ndo apate ushahidi kamili wa kumwambia yule bwana.
Ngoja pause kidogo.
We.
Mwashumbe, ile dawa ilikuwa ikikwambia kusukumiza, leo unaisikia mwenyewe.
Nimeisikia ndugu yangu.
Anaipaka kwenye mjulus, alafu anasukumiza.
Ehe.
Hivyo ndo alikueleza mganga, si ndio?
Sasa
Hivyo ndo aliniambia.
Ehe. Aya.
Nikamwambia kama ni hivyo mimi siwezi. Sasa yule mganga akaa, yani alikuwa yani ni mtu yani ameficha, yani ni kama hisia zilikuwa zimepanda kabisa. Na unajua mimi nilikuwa nimeenda kulala nikijua niko peke yangu, nikafunga tu leso mchana na nikaregesha mlango. Sasa mimi nikamwambia basi mganga, hata haina haja tuminyane, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekupenda toka mwanzo, haina haja tuminyane, vile hapo kwa boma hakuna watu, subiri kidogo niende nikajisaidia, alafu nitarudi tufanye.
Ehe.
Bebe, mimi mwenyewe nimekupenda. Akanitolea 40,000. Kumbe hizo pesa amepewa na baba mkwe ili anijaribu kama nitalala na yeye.
Ehe.
ulizichukua.
Sasa vile nilitoka tu nje, kuna shemegi yangu mwenye nilikuwa napatana naye sana, nikamtumanishia message nikamwambia, shemegi, njoo haraka, kuna kitu kipaka kwangu, kuja ufungue mlango, huyu mganga anataka kulala na mimi.
Eh.
Ehe.
Sasa shemeji akakuja, akaja akajipata mimi nimekaa kwa kitanda, huyo mganga ashabwaga nguo zake, yani yuko tayari tayari kabisa.
Yuko free. Ehe.
Yuko free kabisa. Sasa ule shemeji akamuuliza mganga, unataka kufanya nini? Akamwambia nimekuja kumtibu. Akamwambia sasa umekuja kumtibu hivi ukiwa uchi? Sasa hiyo maneno maneno, hizo pesa hizo 40,000 akaziacha hapo.
Ehe.
Huyo baba naye aliposikia shemegi ameingia kwa nyumba, babangu akaruka hiyo fence haraka akatoka ili asijulikane kama yuko kwa hiyo nani hiyo group.
Story yote, he?
Wakaongea na huyo mganga. Shemegi nikamwambia hii sasa itabidi tumpigie simu ndugu yako tumwambie. Nilipomwambia mzee wangu akasema ni urongo, sijui nini nini, kama nimechoka kuishi hapo nitoke niende kwetu, sijui nini, mambo mingi.
Story yako nimeisikia by the way.
Sasa vile ilikuwa hivyo Mwashumbe, ndio ikawa sasa nikilala ikifika usiku naota nalala na mwanaume, leo naota nalala na Mwarabu, kesho nalala na Mwindi, na nikiota nalala na mwanaume, kesho naamka nimelala na mwanaume kabisa.
Ehe. Are you sure?
Iliendelea hiyo ugonjwa, iliendelea mpaka nilitoka damu miezi 4 Mwashumbe. Nilitoka damu, yani natoka damu nalala na wanaume usiku mpaka sina hamu tena ya kulala na mwanaume. Ikabidi nitoke nikaenda kwetu. Kufika kwetu huyo bwana akakuja, tukaja tukaongea, au akasema nikuje nikae na yeye town. Sasa nilirudi tena kukaa na yeye town, nikapata boli ya mtoto wa pili. Hivyo hivyo vile nilijifungua akasema lazima niende nikaishi kwao. Nikarudi kwao, ilikuwa mwezi mwaka tu Januari. Kufika kwao mambo ni hayo hayo, baba mkwe bado nikilala na wote nalala na wanaume. Saa hizi imagine mimi naumwa, nikienda kukojoa hivi natoka usaa kabisa na damu mpaka nashindwa kufanya hata kazi.
Pole pole dadangu.
Sasa iliendelea
Kwa hivi sasa uko kwa bwanako ama uko kwa baba mkwe?
nilibidi nitoroke kwa sababu nilikuwa naumwa, nasikia figo zinanikata kabisa mpaka siwezi, na niko na mtoto mchanga saa hizi.
Kwa hivyo kwa ufupi unatuambia kwamba pale umeolewa kuko na ushirikina. Pole sana. Sasa unataka tumpigie simu bwanako? Wacha tumpigie simu. Wacha tumpigie simu.
Sasa sijaoleka.
Ndoto zimesimama, ndoto zimesimama sasa hii.
Mtoto Zimesimama saizi mimi siko
Okay.
Somebody's trying to call you right now.
huko.
Okay.
Hello?
Hello. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Uko salama? Habari ya amani Mazeras.
Sina neno.
Sasa mimi nakupigia simu kutoka pale kunaitwa KesiMashinani. Kuna kesi imeletwa hapa hivi. Labda umsikilize tu kidogo bibi yako, alafu sitakuuliza maswali mawili matatu tukiwa tunamaliza hii kesi ndugu yangu. Hebu msikilize kidogo. Halo.
Halo. Habari yako?
Nzuri. Wewe ni nani?
Halo. Mimi nani kwani hujui unaongea na nani? Si mimi mke wako. Nilikuwa nakuuliza. Sasa hayo mateso yote mimi kwenda shambani kwenda kufukuzwa na nyoka, kulala kwa nyumba nazimiwa taa, naota kulala na wanaume. Nimeamua kutoka huko, nimekuwa mgonjwa hizo siku zote. Nimeamua kuenda kutafuta matibabu. We unaanza kuropokwa hapo, ukimpigia simu mamangu, sijui utamuua, sijui utamfanya nini, sijui utamfanya nini. Kwa nini?
Wewe unaniuliza nini wewe?
Sasa nakuuliza nini mimi aje? Nakuuliza kitu yenye nafaa nikuulize.
Sikiza nikwambie.
Ndio.
Mimi huyu mwanamke kwanza hata akiwa ako na maneno. Ndio huku kwanza, sio hivyo venye tulikuwa tumeagana.
Ndio.
Na aliondoka huku kwanza, aliniacha mtoto akiwa ni mgonjwa.
Halo Mwashumbe.
Akanisikiza,
Halo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo madam, kidogo tu.
Sawa, nilikuwa nataka umuulize kuhusu ugonjwa yangu, anajua na vile nilikuwa nashughulika mambo, nikienda shambani nafukuzwa na manyoka na manyoka zinakuja kwa nyumba. Hiyo kitu anajua ama ajui? Asianze kuongea mambo mengine.
Atajibu yote usijali.
mimi namsubiri nyumbani huku, yeye aliniambia mambo ya kuwa kuna sijui kuna mambo ya nyoka huko. Sasa hiyo kuna ile kuelewana kweli.
Mshaiongea kuhusu mambo, maana ametuambia historia yote by the way.
Katika hizo stori zote yeye alinielezea. Unajua katika huo muda wote amekaa nyumbani, mimi sikuwa nyumbani.
Alikwambia kwamba ni mgonjwa?
Hata yeye anaongea huko, lakini hiyo si mara ya kwanza. Na mara nyingi hizo alikuwa anashughulikia, hata yeye anajua hivyo. Lakini unajua mambo ya nyumbani mengi ni huo uko na bibi yako, na hakuna mtu ambaye anaweza shindwa kushughulikia bibi yako.
Ndio. Ukweli? Lakini kwa hivi sasa wewe kama mzee unatakaje?
Bibi yangu bado namtaka, maanake huyo ni mtu ambaye nimezaa naye, lakini mengi nataka umuulize yeye, kwa sababu unajua mambo ya nyumbani ni mengi mazee.
Ukweli.
Kweli kweli.
Madam, umemsikia bwanako vile amesema kwamba alikuelezea kile kitu chote ambacho unasema kwa hivi sasa.
Naam. Huyo anadanganya.
Lakini
Nilimwelezea kila kitu kuwa mimi huwa naota nalala na manyoka. Hata siku nyingine nilikuwa naweza nikakojoa nikatoa, badala ya kutoa mikojo natoa damu kabisa, na yeye mwenyewe namuonesha na namwambia ni hizi vitu zenye huwa nalala nazo na
hiyo tushaongea. Hilo amekubali na tushaongea.
Amekubali yote.
Je, kwa hivi sasa anakuambia kwamba yeye bado anakutaka uende nyumbani mzungumze mambo haya ya kifamilia. Uko tayari?
sasa tunazungumza hiyo, tunazungumza zaidi ya hapo nini? Nikienda si bado ni hapo hapo, wale watu watakuwa bado wananifuata. Yeye kama ananitaka tafute mahali kwenye tutaenda kuishi mbali na hapo hapo, sijakataa.
So wewe hutaki kuishi kule kwao na kwake pale anaishi sahi?
Si yuko hapo kwao, si ati yuko kwake, si yuko hapo kwao bado.
Siye ufanya kazi town, kwa hivyo akikwambia njoo town tuishi town, uko tayari.
Mimi hata kipata pesa kienda kinunulia shamba mahali kwingine nitaenda kukaa, lakini sasa hapo hata kama ni wewe Sugar Boy, wewe mwenyewe utaendaje? Mahali unajua tu ni hivi na hivi, wewe mwenyewe kama ni wewe tu kaka zangu, mnaweza
Kweli.
Ngoja nikuulize
mkaenda kweli?
Ni ngumu, ni ngumu sana.
aje. Ukweli, hayo mambo ya kununua shamba tukaishi na yeye na kadhalika, unajua ni mambo lazima watu waketi chini waongee. Je, wewe kwanza uko tayari kurejea kwa mume wako, mketi chini muongee ndo mpange hii mikakati?
Mimi niko tayari, lakini sasa shida ni yeye saizi anaongea vizuri. Hayo mambo tushaongea na wazazi wangu karibia mara nyingi sana. Huwa anasema hivyo, na nikirudi hapo hana cha kuongea, ananiambia kama sitakubali kuishi hapo niende nikatafute bwana mwenye hana wazazi wenye wana ushirikina.
Boss, labda hili swala unalichukulia namna gani? Umemsikia mama vile anaongea boss wangu.
Si baya, lakini angenielezea mapema, maanake hiyo ni kitu ambayo nilikuwa nimeshughulikia kitambo.
Tufanye. Mzee na mama, je, mko tayari kukutana hata kama ni kesho?
Naam.
Mweke kikao kesho, mketi chini muongee hata kama ni leo. Are you ready you guys to meet today? Can you meet?
Siwezi kuishi na yeye leo juu mimi saizi niko town na yeye yuko nyumbani.
Mzee, wewe unaweza kumfuata pale bibi yako yuko sasa, mkutane chini muongee?
Kuja naja, bora niambie tu, hiyo si shida.
Yeye amesema yuko tayari kukufata pale huko, atakuja leo mketi chini muongee. Wewe uko tayari?
Niko tayari.
Fanyeni hivi eh? Fanyeni hivi eh? Nambari zenu za simu, kila mtu ana namba yake. Mpigiane simu sasa hivi, mweke mkutano, mwende mketi chini muongee kama bwana na bibi.
Sawa.
All the best, tunatakia kila laheri.
Haya, nanyi pia.
Tuko mbele pamoja.
Asante.
Pigo tena. Mwanangu tena mwana tena manyoka re.
Tulia. Kesi za watu wa nyumbani, lakini wenzetu wana kesi za mashamba, pesa kwa benki hazijagawanywa sawa, manyumba labda anapigana familia. Sisi kwetu manyoka,
Majoka, waganga, mama mkwe, majongoo, watu wako kwa marumu.
majongoo.
Ai jamani.
Lakini mwanangu huyo wa kukuroga kwamba unalala na huyu na huyu, aniroge tu kwa leo Vera, kesho ni Huda.
Ai jamani.
Ai.
Ati mganga anataka dawa ya kusukumiza.
Ya kusukumiza ni aipake kwanza. Mtaniua ndugu zangu.
Inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi Mashinani.